Kwa jina anaitwa Dr. Victor Kamazima, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Karatu. Naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha kiasi cha shilingi milioni 198 kwa ajili ya uchimbaji wa kisima kwenye hospitali yetu ya Karatu, hospitali ya wilaya. Tumekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa kipindi takriban cha miezi 6. Tumelazimika kupata maji ya kutumia hospitalini kwa njia ya mgao kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji iliko hospitali. Kwa hiyo maji haya yalikuwa yakidhi mahitaji ya hospitali kwa sababu kwa makadirio yaliyofanyika kwa siku hospitali yetu tumekuwa na uhitaji wa kutumia lita hadi 10,000 kwa siku, ambayo kwa mahesabu ya haraka inaonyesha ni karibu lita 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa kupata kisima hiki ambacho kimechimbwa na bahati nzuri maji yamepatikana, tunaamini changamoto nyingi ambazo zingeweza kujitokeza kwenye hospitali zitakwisha na wala hazitatokea. Tuna kazi nyingi za kufanyia maji haya tunapoyapata kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Maji kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wanapokuja kuhudumiwa, hasa kwenye maeneo ya upasuaji, maeneo ya vyoo, maeneo ya usafi wa mazingira. Na ukiangalia katika hospitali yetu tuna shughuli kubwa inayoendelea ya uhifadhi wa mazingira ikiwemo kupanda miti pamoja na kutengeneza bustani ili kuifanya hospitali ipendeze, wagonjwa wahudumiwe katika mazingira ambayo ni mazuri. Tunaahidi kutekeleza ule wajibu wa msingi kwa kushirikiana na watoa huduma katika hospitali yetu ili wananchi waweze kupata huduma bora wanayotaka waipate kwenye hospitali yao.